Ni siku nyingine tumekutana na kuamkia kwa maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habibi almushahid, karibu tuweze kutafakari kabla hujalala. Njoo tuzungumze kabla hujalala, ni mambo gani muhimu ambayo tunatakiwa tuweze kuelekezana kabla ya muda wetu wa kuchukua mito yetu sasa na kujipumzisha, kupumzisha kiwiliwili. Ndugu yangu, dunia tuliyoumbwa sio sehemu ya kupumzika wala ya starehe. Ni sehemu ya mashakil na matatizo siku hadi siku. Leo yaliyokupata afadhali ya jana, jana afadhali ya juzi. Hivi ndivyo hali ilivyo. Hakuna kupumzika duniani. Leo ukifiwa na mama, kesho utafiwa na mtoto, kesho kutwa utapigwa, kesho kutwa utatukanwa, huyu atakudhulumu kile, huyu. Hivi ndivyo tulivyoumbwa wanadamu mpaka dunia inaondoka. Lakini yote haya kwa yule mwenye kusubiri, akasubiri lillahi azza wa jal, wallahi Mwenyezi Mungu hamtupi mwenye kusubiri. Mwenyezi Mungu katika Qur'anul Karim anatuambia atatuletea belwa na mitihani, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljuu wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Asema wala nabluwannakum, Mwenyezi Mungu asema tutawatahini nyinyi kwa lazima kwa kitu kutokana na hofu, kutokana kuwapunguzia mavuno yakawa hayako vizuri, misiba mbalimbali tutawatahini. Lakini mtihani wake Mwenyezi Mungu anaotutahini nao mwishoni anasema wabashiri sabirin, wapeni habari njema wale wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba, watu ambao inapowakuta hii misiba, matatizo, mambo yanayowazonga, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wanasema hakika sisi lillahi, ni wa Mwenyezi Mungu, na hakika sisi kwake Allah tutarejea. Kwa maana baada ya shida yote hii tunayoifanya, baada ya dhiki itakuja faraja. Tuna mifano mingi ya watu ambao walisubiri katika masaib, misiba yao iliyoumiza mioyo, misiba ikaumiza watu, ikawa hawana cha kuzungumza zaidi ya kumwambia Mwenyezi Mungu, saasbur, mimi nasubiri ya Rabbi, ana sabirun, mimi naendelea kusubiri ya Rabbi. Fasabrun jamil. Fasabrun jamil ni maneno aliyosema Nabii Allahi Yaqub an-Nabii, Yaqub mtoto wa Nabii Allahi Ishaq an-Nabii, Ishaq mtoto wa Nabii Allahi Ibrahimu an-Nabii, Ishaq mdogo wake Nabii Allahi Ismail, mwanawe mzee Yaqub an-Nabii ambaye ndio mzee Israil. Ni maneno aliyosema fasabrun jamil, baada ya misiba mizito iliyompata kuhusiana na mtoto wake Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Yusuf alichukuliwa hasadan na ndugu zake, wakamtupa kwenye kisima, akapatwa masaibu mazito Nabii Allah Yusuf. Lakini mbaya zaidi pia wakamuuza kwa wafanya biashara waliokuwa katika maeneo yale. Baada tu ya kumtoa wao wakakimbilia wakasema ni mtumwa wetu. Kaondoka naenda kuuzwa tena Masr. Haya yote ni mazonge juu ya mazonge. Mtu muungwana amekuwa kama mtumwa. Lakini si hayo, anakwenda kutana na dhiki nyingine ya nafsi nzito katika kasr ya Azizi Misr. Anaishi pale kwa dhiki kwa mama mwenye nyumba kuwa anamhitaji. Fasabara, akasubiri kipindi chote Yusuf. Kipindi hicho nacho mzee Yakubu nabii daima alikuwa anasema fasabrun jamilun, subira ni njema, yawezekana Mwenyezi Mungu akaniletea wote wawili baada ya Benjamin au Binyamin naye vile vile kuweza kubakia Masar. Nabii Allah Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam azushiwa jambo zito la kutaka kumbaka mke wa mfalme. Fasabrun jamil. Anachukuliwa anakwenda kupelekwa gerezani bila ya kosa la msingi, Kama ambavyo wapo katika watu ambao walifungwa kwa kuwa tu bwana mkubwa fulani alikuwa na fedha zake, akaona ambambikizie kesi, anasubiri. Lakini siku zote mwenye kusubiri na akamcha Mwenyezi Mungu, hakika mwisho wake unakuwa ni mzuri. Alisubiri Yusuf, akapigwa viboko gerezani kama wafungwa wengine, lakini ilikuwa gereza ni sehemu yake nzuri, kama alivyosema Rabb, as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani fihi. Sijini, gereza kwangu mimi ni ahabu, linapendeza zaidi kuliko anaoniita nayo huyu mwanamke, nijalie mimi. Na mpaka anamwambia Mwenyezi Mungu, kama utoniondoshea haya mazonge, basi naweza kuvutika nao hawa wakafanya machafu yao. Yusuf ameingia kuwa ni mfungwa tena dhalili, anatoka akiwa ni mheshimiwa. Anatoka gerezani ikiwa Akhnatun anamsubiri mfalme wa Masr liyastakhlisahu, ili apate kumpa nafasi na kumtakasa na mazonge aliyokutana nayo. Anatoka Nabii Yusuf kama namuona na mavazi yake ya gerezani, huku akionaona haya. Anafika anaambiwa atakapewe mansab, anasema sisemi chochote mpaka wanawake waseme ukweli. Mabalu niswa, vipi wale wanawake ambao qata'na aydiyahun, walikatakata mikono yao siku ile, habari yao iko vipi? Yusuf anapewa nafasi kubwa ya waziri wa uchumi au waziri wa mali wa nchi ya Masr, mtu mgeni ambaye hana asili ya Misri wala sio katika familia za kifarao, amekuja Mwibrania kutoka mbali, lakini anakuja katika nchi ya Masr, anakuwa kiongozi mkubwa. Ni nini? Ni baada ya misiba na mazonge. Fasabara, akasubiri. Mwisho wake akawa kuwa ni bwana mkubwa kama huyu ambaye tarehe imemwandika, Qur'ani imezungumza, vitabu vitakatifu vimemtaja bwana huyu, mambo aliyofanya, mpaka kisa chake katika Qur'ani kikaitwa kuwa ni ahsanul qasas, ni kisa bora kizuri kinachopendeza kuliko visa vyote. Lakini pia kilitajwa sura nzima na kikutajwa sehemu nyingine zaidi ya sehemu hiyo tu kuzungumzia kisa kwa ukamili wake. Ndugu yangu, huyu ni Nabii Allah Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Usiende huko, ni mbali sana, nenda katika umma wa Muhammad. Wangapi ambao walisubiri katika mazito waliokuwa nayo, lakini mwisho wao ukaja kuwa ni pepo ya Mwenyezi Mungu. Mwangalie Bilal bin Rabah radhiyallahu ta'ala anhu. Bilali anaadhibiwa kwa aina aina za adhabu, akifungwa, akiburuzwa kama mbwa kupelekwa katika majabali. Bilali anawekwa wazi akichomwa na majabali, lakini Bilal fasabara. Na alipouliziwa uliwezaje kusubiri katika hali hii, anasema bwana, nilichofanya mimi mazajtu, nilichanganya kati ya nini, hararat aladhab wa halawat aliman, ile joto la adhabu lilikuwa ninaloadhibiwa nililichanganya nikalitazama na halawat aliman, utamu wa iman, nikaona halawatul iman iko juu kuliko yale mazonge ya vurugu ninazofanyiwa. Fasabartu, hapo nikaweza kusubiri. Fasabrun jamil, subira ni njema ndugu yangu, subira siku zote huvuta kheri. Bilali mwisho wake ni pepo ya Allah tabaraka wa taala. Bilali amebashiriwa pepo na mambo mengi ambayo yanaonyesha mwisho wake ni wapi. Bilali bin Rabah, mtu Mwafrika mweusi, lakini amekuwa na sharafu kubwa mbele ya Allah kwa sababu tu alisubiri. Usiende mbali, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivunjwa meno yake, alivunjwa taya, meno yake akavunjiliwa mbali. Fasabara, akasubiri. Ndio hii dini mpaka imetufikia mimi na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitegwa akadondoka kwenye shimo, na huku mawe yakiendelea kufululika kama mfululizo, ili hali ana uwezo wa kusimama tu akamwomba, ya Rabbi, niletee askari wako wawapige hao. Lakini sabara nabii sallallahu alaihi wasallam fasabrun jamil, akasubiri bwana Mtume, aqiba, mwisho umekuwa ni mwisho mwema, na mpaka anafariki bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ashaona bishara njema wa kazi aliyotumwa kwamba ameikamilisha na malipo yake ni subira. Mimi na wewe, kwa nini hatusubiri? Kwa nini tunakuwa na pupa katika misiba yetu inayotupata? Kuna yule ambaye analia mpaka akakufuru Akaona kwamba Mwenyezi Mungu hakustahiki kumchukua mtoto wake. Kuna yule ambaye kwamba matusi humtoka kwenye kinywa chake kwa kuwa tu amepata msiba, mahindi yameibiwa, pengine shamba limeungua moto, au nyumba imepata shoti ya umeme, yeye akawa ni kilio na kusema maneno machafu. Ah, mbona Mungu afukuza maskini? Mimi ni maskini Mungu, washindwa kwenda kwa fulani, washindwa kwenda kwa fulani. Huu mtihani ulikuwa ni kwako wewe, ili Mwenyezi Mungu akulipe mema, ili Mwenyezi Mungu akuinue uwe katika watu wa juu. Ni lazima akutahini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hivyo wewe una mazonge zaidi kama Ayubu. Nabii Allahi Ayubu aliyetahiniwa na Mwenyezi Mungu. Ayubu haonekani, Ayubu hana thamani katika jamii, Ayubu ni mbaya, Ayubu ameharibika mwili mzima na ugonjwa. Lakini pamoja na hivyo Ayubu sabara, alisubiri, na malipo yake ya wenye kusubiri hakika ni malipo makubwa. Innama, hakika si jenginelo, yuwaffa sabirun, hulipwa wale wenye kusubiri malipo yao bighairi hisab, bila ya hesabu yoyote. Sasa ukiwa ni katika watu wenye kusubiri, jua siku zote utakuwa minal mutafawiqin, ni katika watu waliopetuka juu na juu kwa sababu tu ya subira. Subira huvuta kheri.